Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala likulli shay'in adaba wa ashhadu an la ilaha illa Allah rabba 'allamna lilmusabbabati asbaba wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu almab'uth likulli khairi baba sallallahu alayhi wa ala alihi ashabahu wa ahbaba. Amma ba'd. Ndugu zangu, tukiwa tunaendelea katika darasa yetu ya kuelezea mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotufundisha ndani ya kitabu chake kitukufu, kama nilivyoashiria katika darasa iliyopita katika kuelezea corona virus ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, na sasa tutakuwa tukielezea COVID-19. Corona virus ni mkusanyiko wa virusi wengi, lakini COVID-19 ndiyo hiki kirusi ambacho kilichotokea katika mkusanyiko mwingi. Sasa ndiyo hichi ambacho katika dunia kinaleta madhara mbalimbali na usumbufu mbalimbali. Na kwa nini imeitwa COVID? Wenyewe wataalamu wametuambia COVID ni mkusanyiko wa maneno matatu, yani sio ko manake ni corona, na V imekaa kwa maana ya virus, na D imekaa kwa maana ya disease, na hii 19 ni mwaka ambao uliopatikana kirusi hicho. Wapendwa watazamaji, katika kufuatilia darasa yenu ya Maalim Abalhasan Jumar, katika kuelezea haya tutaanza kama mnavyoona, kwanza ni kuonesha kila harfu na thamani yake. Hapo kuna harfu ya alif na kuna harfu ya ba na kuna harfu ya jim na kuna harfu ya dali pamoja na thamani yake kwa namba. Yani ikiwa alif nimeweka namba 1, na nikiweka ba nimeweka namba 2, na nikiweka jim maanake kwa chini utaona namba 3, ili kuwezeshe wewe kuziona namba vizuri na kuweza kufuatilia zile harfu kadiri nitavyokuwa naelezea. Wakati nikianza kuelezea COVID sitaielezea 19. 19 itakuwa ni darasa nyingine, ina siri gani hii 19? Kwa hiyo tutaiona kama tutakavyoielezea, Mungu akitujalia siha njema na umri mrefu, tutaona siri zipi ambazo zinapatikana ndani ya Qur'ani tukufu. Katika COVID, kama baada ya kuangalia hiyo jedwali ya hurufi zetu, sasa nikawa naelezea COVID. COVID katika hurufi za Kiarabu maanake kuna kaf na wau na fa na ya na dal. Ile namba 9, yani 19 nimeiwekea XX nikiwa na maana bado sijaja kuifanyia kazi. Kwa hiyo tutakuwa tunaielezea tu COVID. Kwa hiyo kaf nikaipa namba 20 na wau nikaipa namba 6 kama vile inavyoonyesha katika jedwali letu, na fa nikaipa namba 80 na ya nikaipa namba 10 na dal nikawa nimeipa namba 4. Ukijumlisha 20 jumlisha 6 jumlisha 80 jumlisha 10 jumlisha 4 utakuwa umepata 120. Hii 120 wapendwa, ndiyo darasa yetu ya tatizo hili la COVID ambalo nataka kuelezea kwa kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani iliyokuwa ina siri nyingi. Katika Qur'ani kumekuwa na faida nyingi, kama vile vile Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala alivyotuelezea, innahu la Qur'anun karim, hakika hii Qur'ani imekuwa ina faida nyingi ndani yake, imekuwa na manufaa mengi ndani yake, na kumekuwa na maslaha mengi ndani yake. Na tukaelezea darasa kama hii inatusaidia kuweza kuyajua mambo, kufuatilia mambo, kuyaongezea yakini na kujua nini tunafanya. Kwa hiyo baada ya kuangalia hiyo 120 ambayo ndio itakuwa ni darasa yetu katika kuingia sasa ndani ya Qur'ani tukufu, karatasi ubao wetu kama unavyoonyesha hapo, nimechukua tena harfi ya kaf, waw, fa, ya, dal, nikawa nimezijumlisha kama kawaida kuonesha kwamba tupo na ile 120. Kwa hiyo katika 120 nilichoanza kufanya niligawia kwa 4. Kwa hiyo 120 ukigawia kwa 4 maana yake unapata 30. Hii 30 ni nini? Nikawa nimeandika hii 30 ni siku. Yaani ndani ya mwezi tunapata masiku 30. Ima yakawa 31, 30 na inategemea kwa hesabu zipi. Lakini hapa nimetumia 30 ambayo iliyotokea ni siku. Alafu hiyo hiyo 120 nikawa nimeigawia tena kwa namba 5. Nikawa nimepata ni 24. 24 ni nini? Nikawa nimeipa ni masaa 24. Yaani masaa 12 ya mchana na masaa 12 ya usiku. Naam. Baada ya hapo nikachukua tena 120 hiyo hiyo ambayo ndiyo somo letu la COVID. Nikawa nimegawia kwa namba 10. Nilipoigawia kwa namba 10 kama mnavyoona ikawa imebakia 12. 12 nikawa nimeipa miezi 12. Yaani ikiwa utaiangalia miezi 12 basi itakuwa umepata jumla ya mwaka mmoja. Na haya ni mahisabu ambayo yanapatikana pia ndani ya Qur'ani tukufu. Wapendwa, nikaendelea tena na darsa yangu ili muweze kuona wapi ninakwenda na ninataka kuelezea nini. Katika kuchukua tena zile hurufi zetu za COVID, yani kafu 20, wau ni 6, na fa ni 80, na ya ni 10, na dal ni 4. Namba 19 kama nilivyoelezea nimeiacha kwanza kwa sababu darasa yake bado sijaianzia. Niko kwanza na hii COVID ambayo ndiyo kirusi kinachoendelea sasa hivi kusumbua dunia, yani kusumbua ulimwengu. Ni tatizo kubwa kama tunavyoelezewa na wataalamu ambao wanaotufafanulia masala mbalimbali. Baada ya kupata 120 nikawa nimeingia sasa katika Qur'ani, nikakuta ni sura ya 27. Sura hii inaitwa Suratun Namli, ni sura maarufu ikielezea akhbari ya mdudu, hekima zake, siri zake. Katika sura hii ambayo ni sura ya 27 nikawa nimekuta ndani yake kuna sura 93, yani kuna aya 93. Sura ni ya 27 na hiyo sura yenyewe iko ina aya 93. Kwa hiyo ukijumlisha maanake utafanya 7 jumlisha 3 itakuwa ni 10, utaandika 0, utabaki na 1, utakuta kuna 2 na ile moja itakuwa ni 3 na hii 9 itakuwa 12. Kwa hiyo utakuwa umepata ni 120. Kwa hiyo utaona katika jumla ya hisabu yangu niliyoitumia ya COVID ya 120 sasa imenipeleka moja kwa moja katika Suratun Naml. Naam. Baada ya kuingia katika Suratun Naml sasa, hii sura kama ilivyo na kama nilivyoelezea ni sura 27 ambayo ina aya 93. Nikaikuta yenyewe ina harfu tatu, yani namlu. Ukitoa ile alif na lam, kwa watu wa lugha wanajua ni harfu za maarifa, lakini nikaitoa nikabakisha yenyewe ikawa naml, ambayo nun nikaipa ni namba 50 na mim nikawa nimeipa namba 40.
na lam nikawa nimeipa namba 30. Kwa hiyo ukijumlisha 50 na 40 ni 90, na ile 30 itakuwa ni 120. Kwa hiyo utaona sura yetu ilivyo imeshatuonesha yenyewe kwanza ni 120. Lakini pia ndani ya sura hiyo hiyo ina harfu ambazo zinazoitwa twa, kama mnavyoona nilivyowaonesha hapo. Hiyo harfu ya twa ndani ya sura hiyo Suratun Namli ziko twa 27. Pia ndani ya sura hiyo Suratun Namli kuna sin ambazo ziko 93. Kwa hiyo utaona ukijumlisha 7 ukijumlisha 3 itakuwa ni 10, utaandika 0 na kisha utachukua ile moja utajumlisha na 2 itakuwa 3, na ile 9 itakuwa ni 12, kwa utapata ni 120. Lakini ajabu ya sura hii yenyewe pia imeanza na harfu mbili ambayo ni twa na sin kama mnavyoona hapo. Kwa hiyo utaona ni maajabu yaliyokuwa makubwa yaliyopatikana ya kutufafanulia hili tatizo tunalotaka kuelekea, tuone tukafanye nini, kuna vitu gani ambavyo inatakiwa tuangalie na kuna vitu gani inatakiwa tuviepuke kama wanavyoshauri wataalamu. Je, yanakuwa yanafuatana na haya ambayo tutakayoelezea? Hii ndiyo siri kubwa ya elimu ya namba. Na pia ndani ya sura hiyo hiyo Suratun Naml ambayo ni sura 27 ina harfi ya qaf ambazo zimejirejea rejea mara 120. Allahu Akbar. Kwa hiyo wapendwa, tukiwa tena tunaendelea sasa baada ya kuwa tumeshaingia katika sura hiyo kuona siri ambazo zilizopatikana za 120, tunaendelea katika sura ya 3 aya ya 49. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia mtume wake Sayyiduna Isa ibn Maryam ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, alipokuwa akiwaelezea muujiza wale watu wake kwamba yeye anaponesha maradhi mbalimbali, wale wafuasi wake wakawa wanataka aelezee tena kitu kingine. Kwa hiyo akasema wa unabiukum. Hili neno wa unabiukum lina harfu 7 ambayo ni wau, alif, nun, ba, alif, kaf na mim. Wao nikaipa namba 6, alif nikaipa namba 1, nuni nikawa nimeipa namba 50, na ba nikaipa namba 2, na a nikawa nimeipa namba 1, na kaf nikawa nimeipa namba 20, na mimu nikawa nimeipa namba 40. Kwa hiyo ukizijumlisha utaona ni 120. Wakati alipoambia wa unabiukum bima taakulun, walipotaka kuelezewa kitu kingine, Nabii Isa ambaye ni Jesus akawa amewaambia, na nitawaelezea yale mtayokuwa mnakula. Aliendelea na mengine na yale ambayo mnayawekea akiba, lakini nimebaki tu katika pointi ya hii kilma nitawaelezea. Ukizihesabu unapata 120. Kwa nini tumepata 120 na kuna siri gani? Ni kuonesha katika maradhi kama haya tumeshauriwa tuweze kula vyakula ambavyo vina tukinga na maradhi. Na tunajua katika baadhi ya vitu muhimu ambavyo vipo katika vitamin, iko katika vitamin C, na wenyewe wataalamu wakatuambia ni vile vyakula vyenye citrus acid zaidi au citrus fruits ambazo zinapatikana zaidi ni katika machungwa na yani yale matunda yenye uchachu chachu, limau na zile grapes, yani mazabibu na vinginevyo Lakini katika wataalamu hawa hawa wa lishe ambao wanatushauri tule vizuri kuimarisha kinga, utaona walipoelezea faida za vitamin C wakawa wametuelezea pia zinapatikana katika nini. Ndio hapo wakatuorodheshea, na wengine wakaelezea zaidi kwamba na zile avocado, yani parachichi, ziko katika kundi pia la vitamin C kuongeza kinga ya mwili, na wakaelezea wengine upande wa herbs, yani mbegu, ni katika nini, wakawa wameelezea pia. Na tusipuuze, kama nilivyoshauri katika darasa ya nyuma, tusipuuze kwa sababu vina umuhimu zaidi. Lakini pia nikaenda tena katika sura ya pili aya ya 61, ina neno twaamu. Kuna twaamu ni ladha, lakini twaamu ni chakula, na chakula siku zote lazima iwe imekusanya chakula pamoja na mashrubu, yani ule chakula unywe na maji masafi. Kwa hiyo utaona katika aya hiyo Nabii Musa alipokuwa ameombwa na wafuasi wake kwamba awaombee chakula, maana walikuwa hawataki kufanya kazi, wanataka kula tu, na yeye akawaombea kwa Mwenyezi Mungu, wakaletewa chakula. Kile chakula kilikuwa ndio hicho hicho mara zote, lakini kwa jeuri zao wakawa wametaka waletewe chakula kingine. Kwa hiyo wakaona, vipi tusubiri chakula hiki tu ndio tuwe tunakula? Kama ilivyo tutakuja na sisi kusema mbona tunakula tu kila siku matunda tu, vyakula aina moja tu. Hapana, itatuletea madhara. Lazima tuvumilie kwanza kutokana na ushauri ule ambao tunaopewa na wataalamu. Kwa hiyo neno twaamu utaona kama nilivyolionyesha hapo, twa ina harfu nne: twa, ain, alif na mim. Twa, ain, alif, mim. Twa nikaipa namba 9, ain nikaipa namba 70, alifu nikaipa namba 1, mimu nikawa nimeipa namba 40. Kwa hiyo ukizijumlisha utaona umepata 9 na 70, 79 na 1 itakuwa 80 na 40 itakuwa ni 120. Kwa hiyo wapendwa, baada ya kuwa nimeonesha vitu muhimu kama hivyo vya kuwa tumeelezewa nini tule na tukaona kwenye chakula kuna umuhimu wa kuangalia watu lishe zao, na sasa tuendelee. Nikaenda tena katika sura hiyo hiyo ya pili aya ya 30. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia neno tasbih, na hapa ilikuwa ni malaika, na tunajua malaika huwa hawana vitendo vibaya, ni watu ambao wameumbwa kwa kutekeleza amri ya Mola wao. Sasa walipopata taarifa kwamba atakuja kuumbwa kiumbe mwingine, ndipo wao wakasema, vipi unaleta kiumbe mwingine atakayekuja kuleta ufisadi, yani kuja kuleta uharibifu katika dunia hii, hali ya kuwa sisi nusabbihu bihamdik, tuna kusifia wewe Mola wetu kwa sifa zilizokuwa nzuri nzuri, tunaleta tasbihi, tunataja majina yako makubwa makubwa yaliyokuwa yenye sifa nzuri. Sasa neno nusabbih ina harfu nne: nun, sin, ba na ha. Nun nikaipa harfu ya 50, yani nun nikaipa thamani ya 50, na sin nikawa nimeipa thamani ya 60, na ba nimeipa thamani ya 2, na ha nikawa nimeipa thamani ya 8. Kwa hiyo utaona 50 na 60 itakuwa ni 110, na 2 na 8 itakuwa ni 10, na ile 110 itakuwa ni 120. Kwa hiyo tunaona katika hili tatizo la COVID-19, nimesema 19 tuifanyia kazi baadaye, tuko neno na tunalielezea kwanza neno COVID. Kwa hiyo tukaona tumeipata ni 120, nusabihu ni 120. Kwa nini imetumika tasbih?
Hapa ndipo tunapotaka kuingia katika aya hii ya sura ya pili, Suratul Baqara, aya ya 30. Ukizihesabu zile hurufi na kuzipa thamani zake, utapata thamani ya aya hii ni 6138. Ukizihesabu aya hii ukaipa kila harfu thamani yake, kama nilivyoelezea katika jedwali la mwanzo kuelezea harfu na namba, ambayo harfu ina thamani gani, alifu na namba 1, ba ina namba 2, jimu ina namba 3, mpaka ghain ambayo ina thamani 1000. Kwa hiyo hizi harfu katika aya hii ya 30 katika Suratul Baqara, ni sura ya pili, ina thamani ya 6138. Nilipogawia kwa 62 nikapata jawabu 99. 99 ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo imekuwa ni ufumbuzi wa matatizo mbalimbali ya haja ya waja wake. Kila mtu akiwa na haja katika jambo anachukua jina linalonasibisha hiyo haja zake. Ikiwa una shida ya riziki, basi utachukua jina la Allah linalohusisha na mambo hayo ya riziki, Ar-Razzaq. Ikiwa una shida ya ugumu, utachukua katika jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, ima Al-Aziz au Al-Latif, ile ambayo itayoendana na zile haja zako. Kwa hiyo utaona hapa tumepata jumla ya namba 99 ambayo inahusisha na dhikri ya kuyataja majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nikachukua tena hiyo hiyo thamani ya aya hiyo ya 6138 nikawa nimeigawia tena kwa 186, nikawa nimeipata ni 39. Tunajua ndugu zangu wa imani ya Kiislamu, kila tunapomaliza swala tumeshauriwa na kiongozi wetu, mwalimu wetu, mpendwa wetu, sayyidi wetu kwamba tuwe tunaleta tasbih, yani kumsabihi Mwenyezi Mungu kutumia neno subhanallah mara ngapi? Mara 39. Alhamdulillah 33, samahani. Yani kusema subhanallah iwe mara 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar mara 33. Kila mwisho wa swala kuna fadhila kubwa za wewe kunufaika kutokana na makosa yako, na utakuwa umemridhisha muumba wako. Kwa utaona 33 mara 3 utakuwa umerudi pale katika adadi ya 99. Wapendwa, nikiwa nimefikia hapa, nachotaka kushauri ni kuonesha tusikilize ushauri wa wataalamu kuhusu lishe na wala tusichoke kwa hayo tuliokuwa tumeelekezwa, na pia upande wa kufanya dua, lazima tufanye dua, maombi kwa ikhlas. Hawa malaika hawa daraja zao ni kubwa kwa sababu hawamuasi Mwenyezi Mungu. Sisi tumekuwa tuna makosa mingi na ni lazima tuache yale makosa. Sasa tujitakase na sisi tuweze kujihudhurisha zaidi katika hadhara kubwa. Yatakiwa tubadilike na vitendo vyetu vibaya ili tuwe na vitendo vizuri, kisha tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuondolea tatizo hili la COVID-19. Asanteni sana, ni mimi mtaalamu wenu Maalim Abalhasan Jumar. Namba hizo kwa maswali mbalimbali na kwa utatuzi mbalimbali. Asanteni sana, karibuni sana.